Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa aliuzindua kituo cha Tanzanite Magufuli kilichopo kwenye eneo la Mererani. Ila wakati alikuwa akiendelea na ukaguzi, aliibuka mbunge wa jimbo la Simanjiro Christopher Ole Sendeka na kueleza jinsi ambavyo madini yanaibiwa. Ila wakati akizungumza kuna jambo amelitolea mfano na kusema kama jambo hilo lipo atajiuzulu ubunge. Hebu tumsikize tujue ni nini ambacho kilimpelekea mpaka akaongea hivyo.
Gramu 2 na kuendelea kwenda juu, kwenda 3, kwenda mtu aliyetoa kilo aliyetoa gramu 200, 300. Hazipaswi kusafirishwa nje zikiwa ghafi. Sasa swali la kujiuliza, tulisema isafirishwe nje ikiwa ghafi ili uongezewe thamani kwa kukatwa hapa nchini, ili ajira iwepo, lakini thamani ya yale madini yapande, alafu tunapata tena kodi inayotokana na madini yaliyokwisha ongezewa thamani.
Ni sawa kabisa.
Sasa madini yale ambayo yanatoka hapa bila kulipiwa, ambaye hayajaongezewa thamani baada ya kufanyiwa valuation hapa, yanakwenda wapi? Nataka nikwambie njia mbili ambazo serikali inaibiwa. Njia ya kwanza ni kwamba wanachukua hizi za gramu 2 kushuka chini, yanachanganywa na hizo za kilo moja moja, nusu kilo, gramu 100, gramu 200, inapelekwa kwa njia ya panya nje, au wana compromise maafisa wa serikali wanaofunga ile mizigo, alafu madini yanaondolewa kupelekwa nje. Ndio maana utakuta madini mengi yanapatikana kwenye masoko ya wenzetu. Na ukitaka ofisi hii na madini yote kwa mzalishaji yote anayezalisha, hakuna yeyote atakayekula kiapo hapa kwamba baada ya X kuzalisha madini yaliyopita kwenye mkono huu yalikwenda kukatwa kwenye lapidari ipi, na hizo gramu zilikuwa ngapi, na zikatoka karati ngapi. Kama yupo, mimi nitajiuzulu ubunge. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni upofu wa kutengeneza. Na namna pekee ya kudhibiti madini haya, tulipoomba barabara hii ya lami, ilikuwa ni kwamba kuwezesha wafanyabiashara waje Mererani, tuingie kwenye EPZA, madini yatoke hapa. Hao vijana wakitoa madini ya Sendeka hapa, isome kwenye mashine pale kwenye soko, Sendeka ameondoka na gramu kadhaa. Inaposoma, unapoingia kwenye geti la soko, utawakuta wanunuzi pale. Wakisha kununua wanakata. Wakisha kukata imeongezwa thamani. Sasa madini yatoke hapa yaende huko kwenye masoko ya dunia wakati yameongezewa thamani. Kinachofanyika leo Arusha, wewe una ofisi inaitwa Sendeka, wanakuja Wahindi fulani wanakaa kwenye ile ofisi watano, wakishamaliza kununua madini yale wanasafirishiwa kwa njia ya panya kwenda Nairobi, na ndio maana utakuta export ya Nairobi bado iko juu. Huu ndio wizi unaofanyika.
Kukia.
Huu ndio wizi ambao serikali inaibiwa, kwa sababu ingekuwa nakata hapa, maana yake hatua ya pili kodi tunayokusanya hapa tungekusanya mara 3 au mara 4 baada ya kuongezewa thamani.
Kwenye hiyo tunacho laki ni nini?
Tunacho laki moja ni watu kutokuwa serious tu, ni kwamba wizara inapaswa ikae na wadau, tukae wote tukubaliane, tuweke eneo hapa kwenye eneo tulilokubaliana la soko hapa.
Si kuna eneo la EPZA pale?
Kuna eneo la EPZA, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwamba hatuja ni utashi tu kwamba hatuna sasa kwenye Tanzanite mkuu, mngeweka leo leseni zikatoka hapa na mnunuaji akapewa hapa, maana yake value ingeongezeka hapa na kodi ingeongezeka.
Hatuna watu waliokuwa tayari kuwekeza mitambo hiyo hapa.
Halmashauri ya Simanjiro inapata milioni 90, milioni 100 kwa mwaka. Kata hii tuliyoko, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ina shule mbili za msingi. Ukienda leo utatufukuza wote. Haina madarasa, haina madawati. Lakini tajiri mmoja aliyepitisha madini hapa ya mgodi wa jana, wa juzi, wa juzi ile, wote wanapeleka madini pale Arusha. Arusha ni uchochoro tu ili irasimishwe kupita kwenye njia zingine kwenda. Kama tunaipenda nchi hii, hakuna namna, haya mambo lazima tuseme hadharani na tuchukue hatua sasa. Vinginevyo Waziri Mkuu utatoka hapa, ulikuja kuzungumza habari ya ukaguzi, utakufurahisha hapa na ulinzi wa nje, lakini tumelinda, waulize madini haya yameenda. Chukua ya Laizer. Laizer alipata kilo ngapi zile? Unafikiri yale madini aliyopata kilo 5 6 ilikuwa peke yake? Hakupakuwepo na mawe kilo 1, hakupakuwepo mawe ya gramu 500, ya gramu 200. Zilienda wapi? Zilikatiwa na kusanifiwa zikatoka karati ngapi? Wapi? Kwa nini tunapofuka wakati tuna macho? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, usalama ukueleze ukweli, na maafisa mliopewa dhamana ya Wizara ya Madini kwenu wazalendo. Hapa mkuu, hamna kinachopita bila kudhibitiwa. Hawa vijana, I swear, jeshi la wananchi wafanya kazi nzuri. Kama kuna madhaifu yote ni ya binadamu ya kawaida ya mjinga mmoja. Hata haya madini yanayekamatwa yanayosemekana kwamba wamekagua hapa kwenye upekuzi, Unatoka jiwe la shilingi 200, shilingi 2000, shilingi 3000. Ndio madini ambayo yanakamatwa hapo getini. Uliza kama kuna madini yalikamatwa ya milioni 5, milioni 10 hapa kwenye ukaguzi. Ni jiwe la shilingi 200, alafu nakula gharama kwenda Orkestra kilomita 100 kwenye kesi.
Kwa hivyo vinavyokamatwa pale ni hiki ambacho kinawekwa kwenye nywele
Ni reject tu kama hizo ndizo wanazokamata. Ama kwenye nywele au popote waliko hai, popote kwa makwapa yote.
au hapa. Mtu anaweza akakamata akasahau.
Ndio.